Simon Limo. Ndio.
Nimekuja kutoa ushuhuda. Napenda kumshukuru Mungu amenifungua kutoka kwenye agano nililoliweka mimi mwenyewe na kuzimu. Mimi,
Agano ambalo umeweka mwenyewe na kuzimu.
yes, nimejiingiza mwenyewe na kuzimu.
Tuendelee.
Unaweza ukauliza kwamba nilijiingizaje. Mimi sijawahi kufika kuzimu kwenyewe, wala sijawahi mimi na tatizo la macho ya kiroho, yaani kuona vitu vya rohoni inakuwa so difficult kwangu. Mimi niliwezaje kujiunganisha na nilijuaje? Mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki. Kwa hiyo mwaka jana mwishoni
Una miaka mingapi?
13
Unasoma darasa la ngapi?
nimemaliza la 7.
Hem, tueleze. Umesema uliingia agano na kuzimu, kama sijakosea.
Ndio.
Binadamu mwenye miaka uliingia agano hilo lini? Zamani, mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka jana.
Mwaka jana, kwa kama ulipokuwa na miaka 12.
Ndio.
Inakuwaje binadamu wa miaka 12 aliweza kuingia agano na kuzimu na akiwa anajua kabisa nimeingia agano na kuzimu? Hebu tupe mlolongo, ilianzaje binti yangu? Siku za kwanza kabisa mpaka unaingia kwenye hayo maagano. Nini kilikuchochea mpaka uingie kwenye hilo agano? Tunaweza tukajifunza kitu? Tuendelee.
Sikutaka mimi mwenyewe kuingia, lakini nilikuwa na rafiki yangu wa kiume, alikuwa ni Muislamu.
Ndio. Ndio.
So nilikuwa naye karibu sana, tulikuwa tunapenda kuongea, yaani ni marafiki ambao tuko very close. Sasa muda unavyozidi kwenda naanza kuchukia watu, afu yeye anaanza kupendwa. Mimi nilikuwa head girl shuleni.
Shule.
Yes.
Yeye akaanza kupendwa na watu, alafu wewe ukaanza kuchukiwa na watu.
Yes. Na mimi nachukia watu.
Na wewe unachukia watu.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo yani yeye anapendwa, mimi nachukiwa. Ikafika a place kwamba shule, government ya shule ikasema mimi niwe assistant head girl, alafu yule assistant wangu awe head girl, kwa sababu tabia zangu yani hazikuwa nzuri, hazikufaa tena kuwa head girl. Kwa hiyo muda ulivyozidi kwenda, mimi nikawa ninachukia mtu. Mtu akija kwangu akinifanyia kosa na mlaani, nafanyaje, naenda.
Ulikuwa unalaani watu.
Yes. Yaani mtu anakuja ananifanyia, hata mtu akinikanyaga namwambia tutaona kama utafaulu mtihani. Na kama mtihani na kweli anafeli.
Anafeli kwa sababu ulishamwambia tutaona.
Yes. Namwambia tu utaona kama utafaulu mtihani. Kwa hiyo mimi watu walikuwa hawanipendi. Sasa mimi ni mtu ambaye naondoka nyumbani saa 11 asubuhi, narudi nyumbani saa 4 ya usiku. Kwa hiyo wazazi hawakuwa na muda na mimi.
Yaani shule ilikuwa na bana.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anajua tabia zangu ni mdogo wangu wa kiume.
Ndio.
Kwa sababu yeye alipenda sana kukaa na mimi. Nishamzoesha hata tunaweza tukakesha tunacheza tu yani hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naenda sasa, huyo aliyekuwa rafiki yangu akaniintroduce na musician wa kidunia, mwanamuziki wa kidunia.
Ndio. Yule kijana wa kiume wa Muislamu akakutambulisha kwa mwanamuziki wa dunia, eh?
Yes. Yeye yuko, yani huyo mwanamuziki yuko Marekani, ni very popular woman.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ariana Grande.
Anaitwa nani?
Ariana Grande.
Wangapi wanamjua Ariana Grande? Kama unamjua Ariana Grande, inua mkono wako. So mnamsikilizaga Ariana Grande? So yule huyo mwanamuziki yuko Marekani anaimba nyimbo za aina gani?
Za kidunia.
Yaani za duniani. Okay, tuendelee.
So akaniintroduce kwa, yes, yuko hai.
Yuko hai. Okay, tuendelee.
So akawa ananiintroduce kwake, ananiambia imbo nyimbo, yani niimbe nyimbo. Kwa hiyo nikawa naimba.
Kwa kana kwa nyimbo fulani unaifahamu? Nyimbo fulani, msikiliza nyimbo fulani, vitu kama hivyo, okay.
So nikawa nasikiliza, alafu nikisikiliza hata wazazi hawajui nimeipatia wapi. Mimi
Sasa wewe ulikuwa unasikiliza wapi? Ulikuwa na simu, na laptop, unasikilizaje?
yani kama nikiwa shule ile nyimbo ikipigwa tu kidogo mimi nishaijua yote.
Ndio.
Yaani hata chorus ikiimbwa tu maneno nishajua yote. Au unakuta mtu nampa daftari langu anaandika nyimbo, mimi sijamwambia iandike, lakini unakuta yeye anaiandika.
Kwa yaani kwa kifupi unataka kuniambia kama ukawa unajikuta tu zile nyimbo unazifahamu za huyo mwanamuziki.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo nikawa nazifahamu. So ikafika point yani nazifahamu nyimbo zake karibu zote zote, hizi mpya za siku hizi sizijui. So tika tunaenda hivyo hivyo, ikafika sasa siku nikachukua daftari, nikatamani nipate maongezi na huyo musician. So
Ukachukua daftari unataka uongee na yule mwanamuziki.
yes, kupitia daftari.
Ngoja nikuulize swali. Hilo wazo lilitoa wapi?
Hilo wazo
Yaani kwamba naweza nikaongea naye kupitia daftari, yaani kwa kuandika, mimi naandika huku Tanzania, yeye popote alipo ana uwezo, kuna kukawa na mawasiliano kwenye. Yaani wewe ulikuwa unawaza nini mdole mpaka ukasema ngoja niongee naye kupitia daftari?
niliota kwamba yes, yani niliota kwamba nimekaa naye tunaongea, afu akaniambia unaweza ukawa unaandika kwenye kidaftari then mimi nitakuwa nakusikia.
Uliota. Hem, tueleze hiyo ndoto uliota.
Nilivyoota hivyo, nimeamka asubuhi nikachukua daftari nikaanza kuandika.
Hem, subiri binti yangu. Ukaota yule mwanamuziki unaongea naye, akakwambia, akakufundisha jinsi ya kuongea naye.
Yes. Yes.
Akakwambia wewe chukua daftari, utakapokuwa unaandika yale ambayo yako moyoni mwako, mimi huku nakusikia.
Ndio.
Sasa atakuwa anakujibu vipi?
Kwenye kupitia daftari, yani yeye mimi nikiandika kwa mfano, yani naandika Vanessa jina, yani jina langu la zamani naandika, nilikuwa naandika Vanessa afu naandika maneno ninayotaka kuandika, then baadaye nasikia
Jina lile. Alikuwa anaitwa Vanessa, eh? Hebu kumbuka sentensi moja ushawahi kuandikaga. Kwa mfano nini yani? Ariana Grande nakupenda.
Kuna siku yani niliandika, nilimwandikia Ariana Grande kwamba nilimwandikia kwamba nataka yeye awe mama yangu.
Ongeza sauti kidogo.
Hiyo
Kwa hiyo ukamwandikia ningependa uwe mamangu.
yes,
Sasa yeye anajibu vipi? Au wewe unajuaje amekujibu?
nilikuwa nasikia sauti yake.
Ukiwa unaandika pale anakujibu.
Yes, nasikia sauti yake.
Kwa hiyo unapozidi kumuuliza na yeye ndo anazidi kuongea na wewe.
Yes.
Mwanamuziki wa Marekani anaitwa nani tena?
Ariana Grande.
Waangalia binadamu, tuendelee. Tuendelee binti yangu.
Kwa hiyo nikawa naandika, ananijibu, naandika, ananijibu. Sasa kuna siku nikawa niko nyumbani nimekaa mwenyewe.
Ongeza sauti kidogo, Angel. Ndio.
Mama, kwa sababu mama ameshazoea kutoka na baba wanaenda mjini, ananiachia mimi nyumbani.
Ndio.
So nikawa nimeenda chumbani nikachukua lile daftari, wakati naandika maongezi nikamwona amekuja na some kind of a creature amesimama.
Amsubiri kwanza. Mama hayupo, baba hayupo nyumbani.
Baba hayupo.
Ukasema ngoja nikaongea na rafiki yangu ambaye ni umesema awe mama sasa. Kwa hiyo unaenda kuongea na mama yako wa kiroho zamani zile.
Zama zile.
So ukachukua tena daftari lako na peni. Ukaanza kuandika. Kwa siku ile ulikuwa unaandika kama nini yani?
Nilikuwa tunaandika na yani kama
Yaani umetamani kuongea naye tu. Ulipoanza kuandika nini kikatokea?
nikamwona, yani nikasikia kama upepo, afu nikaona yani mlango wangu wa chumbani umefunguliwa. Nilishangaa kwa sababu mlango wangu nilifunga na funguo yani.
Unataka kuniambia kwamba alitokea sio kwenye ndoto, ulikuwa hujalala.
Sikuwa sijalala, ilikuwa ni mchana na nilikuwa na wadogo zangu. Mdogo wangu wa kiume alikuwa yuko sebuleni anacheza game, mimi niko chumbani nimejifungia.
Umefunga na funguo, nini kikatokea?
Ukapita kama upepo, nikaona mlango umefunguliwa. Sasa kitu kilichokuja cha kwanza nikadhani ni mdogo wangu wa kiume.
Mlango uliofunga na funguo ukafunguka. Ngeuke jirani yako, mwambie wewe umesikia wapi? Ningekuja mimi natoa ushuhuda, ningesema tu prophet huyu anaongea. Naomba mama na baba mpunge mkono ili tusio kama wapo wazazi hapo ya. Wazazi wapo wanangu, si ndio? Kwa hiyo wakiona binti yao anasema uongo, wako kutusaidia. Tuendelee. So mlango ukafunguka.
Mlango ukafunguka. Ulivyofunguka
Sasa wewe nikuulize, mpaka hapo ushaingia kwenye hilo agano na kuzimu au bado?
hapo tayari, yani nimeshaingia naye.
Yule binti.
Yes.
Kwa tayari mna connection.
Yes.
Kwa kupitia alianza kutembelea kwenye ndoto.
Yes. Alianza kutembea kwenye ndoto na aliniambia kwamba nikimuota nisimwambie baba. Kwa hiyo nikiamka asubuhi.
Amekwambia ukimwona, kwa mlikuwa mnaongea.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi naambia baba nimesahau. Baba ananiuliza umeota ndoto gani? Kwa sababu baba anapenda sana kuniombea, kutuombea.
Kwa mfano kama mimi hapa malaika Bwana anavyoongeaga na mimi na yeye hivyo hivyo, wewe unaelewa ni mimi nikiongea hizi mambo. Tuendelee binti yangu. So ulikuwa ushaingia kwenye agano kupitia ndoto kwamba mimi wewe na yeye mko connected.
Ndio. Ndio.
Akawa anakuambia usimwambie mtu yoyote unachokiona, na wewe ukawa umwambie mtu.
Nilikuwa hata sijisikii kumwambia mtu.
Baba alikuwa anakuombea, walikuwa wanakuombea, na wakikuombea bado huwaambii chochote.
Mama na baba. Yes. Siwaambii chochote. Yaani nikiamka tu asubuhi kitu cha kwanza, nakuta mama au baba anakuuliza umeota nini? Naambia nimesahau. Alafu basi. Nimesahau.
Muda mwingine walikuwa wanakumbuka,
Najua.
unafahamu kila kitu yani, ila wameamua kuambia nimesahau.
Ndio. Nimesahau ndio, yani hiyo ndio.
Jibu lako. Tuendelee na ile siku, upo nyumbani, umefunga chumba, unaandika, ghafla mlango ukafunguka, nini kikatokea?
Mimi kitu cha kwanza kilichoniingia ni mdogo wangu.
Bwana Mungu, tuendelee. Naomba nipungie mkono, bado upo na mimi. Tuendelee binti.
Nilidhani ni mdogo wangu wa kiume kwa sababu George na yeye ana spare key ya chumbani kwangu kama kuna kitu nini.
Ndio.
Kwa hiyo nika kama niligomba, wewe George wewe, wewe fungua mlango. Yaani George hata kunisikia kumbe.
Ukamkemea mdogo wako.
Kumbe nikasikia muziki wa game, yani kwa sababu alikuwa anachezea kwenye TV.
Kwa hiyo yuko sebuleni bado.
Nikajua yuko sebuleni.
Ndio.
Yaani hivyo hivyo tuko sebuleni, nikaona mtu yani kama gari sasa limeingia.
Ndani ya nyumba gari limeingia.
Ndio, gari, naona gari. Afu
Kwa prophet anaposemaga nimemwona malaika wa Bwana yuko kwenye farasi, wewe utanielewa kwamba farasi anaweza kaingia ndani.
ndio.
Haleluya. You know, mambo ya kiroho yamefichwa sana. Ukijaribu kuyaelewa kwa namna ya kibinadamu huwezi. Sasa gari linaingiaje ndani ya nyumba? Doesn't make sense. Lakini binti yangu, no, mtu ambaye hayuko rohoni akimwangalia anaona huyu atakuwa bado mdogo, haelewi anachoongea. Wazungu wanaitwa hallucinations, si ndio? Si ndio? Maluelue. But wewe ukimwangalia unadhani kama anaongea maluelue? Tuendelee binti yangu, gari likapaki ndani ya chumba chako. Aha.
Sasa nikamwona yule dada amevaa nguo ambazo nilimwona
Ni mwanamke huyo Ariana nini? Okay.
Kwa hiyo nikamwona
Ah, mama ya, ni mwanamke, tuendelee. Tumezoea wazazi wa kiroho wengi ni mababa, kwa hiyo bear with me, tuendelee.
Kwa hiyo nikamwona ameshuka, amevaa nguo alizokuwa na perform, yani kwenye performance.
Ushamwonaga amezivaa hizo nguo kwenye mitandao.
Physically.
Okay.
Kwa hiyo zile zile, lakini viatu vilikuwa vyekundu nakumbuka.
Akaja na nguo zile zile. Mpaka rangi ulikuwa unaziona, kila kitu yani.
Yes, hadi sura, nywele alivyozifanya, everything.
Kwa kaja kwako.
Yes, amekuja. So akaja akakaa kitandani. So mimi nilikuwa nimekaa kitandani na
Alikuja na nani? Ndio bodyguard umesema.
alikuja na creature, some kind of a creature, lakini sikumbuki.
Kiumbe.
Yani
Aeleweki kiumbe huyu. Okay, tuendelee.
amevaa vazi jeusi. So nikawa nimekaa pale, akaniambia Vanessa, wewe unanijua mimi, sasa nataka niku introduce kwa yes, kwa wakuu wangu yani.
Nikutambulishe wakubwa wake huyo grande.
Yes.
Aha.
So akaniambia unamwona huyo, usije ukamuona huyu kitu cha kutisha, wewe mzoee, anaitwa Samianza.
Tusikilize, subiri. Ona Mungu, weke jirani yako mwambie ulimwengu tunaoishi umevamiwa. Hivi ngoja nikuulize, wewe unaishi wapi? Nyumbani ni wapi? Yaani nyumbani kwenu weka kama karibu kidogo.
Nyumbani ni wapi? Dar es Salaam hii. Yaani unaishi mjini, mkoa huu, na hilo tukio limetokea Dar es Salaam hii. Mwanamuziki katoka Marekani kaja na limdudu hilo nyumbani kwenu na akakutajia jina lake.
Ndio.
By that time ulishawahi kusikia habari zangu mimi Prophet David Richard?
Hapana.
Mwaka hiyo ni mwaka jana.
Ni mwaka huu, lakini it was kipindi cha corona. Huo muda tulikuwa tuko.
By that time mama alishawahi kukutajia majina kama kina Samiaza?
Nilikuwa namsikia baba akiyasema, lakini I didn't take serious.
Ilikuwa haiingiliani na maisha yako.
Nilikuwa naona tu
So baba alikuwa anaongea ongea, wanapiga story zao za mambo ya wewe leo unachosikia.
na mama wanasema mimi yani nilikuwa
Then siku moja upo nyumbani, huyo Grande akaja nyumbani, alafu akaja na huyo kiumbe wake, alafu akakwambia nataka nikutambulishe kwa watu wakubwa wenzangu au wakubwa wangu.
yes. Ndio.
Then akasema huyu unayemuona jina lake anaitwa nani?
Samianza.
Akasema kabisa Samiaza.
Alisema Samianza. Alisema kabisa na alinikataza cause nilikuwa nataka kuandika.
Ulitaka kuandika Samiaza,
Yes, lakini akanikataza nisiandike jina lake.
akakwambia usiandike jina lake. Tuendelee.
Kwa hiyo yule Samianza
Ongeza sauti kidogo.
akanishika mikono.
Akakufuata, akakushika, hilo ni mdudu hilo.
Yes. Yes. Akanishika mikono.
Tuendelee.
Kwa hiyo akanipeleka sehemu ambayo nikamwona huyo sasa Ariana Grande amebadilika, yani she's totally different.
Kwa ukachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, ukawa sehemu nyingine, unaona vitu tofauti sasa. Aha.
Akawa yani amebadilika, she's totally different huku duniani, yani she's so beautiful. Ukimuona babangu siku nilikuwa na yani nilipodondoka mapepo, babangu alienda YouTube Google kumtafuta, she's so beautiful, yani ni mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilivyoenda huko nikamwona amebadilika sura yake, yani na magamba magamba.
Huyo Grande. Aha.
So nikamuuliza, sura yako ina magamba, imekuwaje? Akaniambia ukiniona hivi jua niko kwenye kazi. Kule duniani ile ni mask nimevaa, lakini the real me ni hayuko hivyo. Yaani ana magamba magamba, her face haitamaniki.
Tofauti.
So basi kwa hiyo nikawa nimezoea, yani kwa sababu akawa anakuja yani na magamba, hata kwenye ndoto akawa anakuja hivyo.
Aha. Akawa sasa hivi ndani anakuja sasa kwa uhalisia wake. Tuendelee.
So mimi nikawa nimeshazoea, day by day naandika yule. Kumbe mimi sikuwa kwamba in the first place sikujua kwamba yule rafiki yangu wa kiume wa zamani na yeye alikuwepo humo.
Ndio. Ulikuwa hufahamu nini kilikufanya uje ujue?
Yes, kuna siku nilikuwa niko nyumbani nikalala, nilikuwa yani nikapata usingizi wa ghafla nikalala, nikamuota yule Samianza kamshika yule rafiki yangu wa kiume, afu ananiambia huyu hapa ni ndugu yako, yani huyu ni ndugu yako, sio rafiki yako.
Ndio.
Unamjua kama rafiki, lakini huyu ni ndugu yako.
Kwamba nyie wote mpo pamoja huku kwetu.
Yes.
Aha.
So lakini Samianza alikuwa anakuja mara chache sana, yani sio kila siku.
Sio kila siku. Ila ilifika point ulikuwa unajua ukikutana naye unajua huyu ni Samiaza.
Nilikuwa najua huyu kabisa, huyu ni Samianza.
Samiaza ni nani?
It's
Yaani ni nani? Ni pepo, ni nani?
ni fallen angel.
Malaika aliyoasi.
Yes, ni fallen angel ambaye kipindi kile malaika walivyoasi na binadamu, malaika walitupwa duniani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Kwenye kitabu cha Mwanzo chapter number 6.
yes.
So yule kiumbe amekufuata mwaka 2020.
Yes. Ni kiongozi wa malaika. Yaani ni kiongozi wa wale fallen angels. So ikawa inaenda hivyo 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 hivyo.
Tuendelee binti.
Siku nikaota sasa Ariana Grande kanifuata, kaja na wanamuziki tena wawili wengine.
Tutajie majina yao.
Justin Bieber, kaja na Justin Bieber.
Justin Bieber namjua. Wewe unamjua Justin Bieber? Na huyo anamjua. Naomba mpige kibao jirani yako, mwambie naomba usilale.
Kuna kina Ande wako pembeni. Mtu anasinzia, hebu mpige mtu kibao tafadhali. Mwambie tafadhali bwana. So akaja na Justin Bieber.
Yes, na Rihanna.
Mwingine na wataje majina yao.
Na Rihanna.
Rihanna namjua. Wangapi wanamjua Rihanna? Hiyo wote tunamjua. So Justin Bieber na Rihanna na Legrand wakaja.
Yes, wakaja chumbani.
Tuendelee.
Sasa wakasema, Vanessa, tunataka tukae kikao na wewe.
Wakaja kwako. Wakasema kwenye ndoto.
Kwenye ndoto lakini. Yes, wakasema Vanessa, nataka tukae kikao na wewe.
Ila uliwaona hao binadamu.
Wakaniambia kwamba tumekuonyesha a higher level, yani tumekupeleka kwa Samianza, haujaenda kuwa Jezebel, yani hujamfikia Jezebel, yani hujamuona.
Hujamfikia Jezebel. Hujapita kupitia Jezebel.
Yes. Kwa hiyo yani Samianza alitamani sana kukuona. Yani
Kwa Samianza alisikia habari zako, akatamani kukuona, akashindwa kujizuia.
yes.
Namjua ni mroho sana, ana tabia za namjua. Tuendelee binti. Yaani ndo tabia zake, yaani anapoongea namuelewa vizuri. Tuendelee.
Kwa hiyo akaniambia kwamba sasa hivi nenda kamuone Jezebel. Nikamwona mwanamke mimi
Wewe sasa katika ile ndoto ukamwona mwanamke.
yani tulikuwa tumesimama, hatukuwa tujakaa, yani tumesimama huku anaongea.
Ndio.
Ghafla akatokea yule mwanamke mbele yangu, afu Rihanna na
Yukoje huyo Jezebel? Kwa mtu ambaye hamfahamu Jezebel, kwa muonekano wa haraka tu unavyokumbuka.
siku, yani simkumbuki vizuri, lakini ninakumbuka kwamba alikuja mwanamke na ameshika yani kama daftari au daftari, I think so, sikumbuki vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo aliponifuata akamuuliza yule Rihanna, kwa nini umeniita? Akasema huyu hapa Vanessa tulioko tunakuambia kwamba Samianza kamuona, lakini wewe hujakuona. Yule Jezebel alifurahi sana, sijawahi kuona yani pepo likiwa limefurahi, ilicheka na kucheka. Akasema leo tunafanya sherehe.
Kwa ajili ya kuonana kwenu nyewe wawili.
Ndio, akasema leo tunafanya sherehe, nabidi uje ule. Nije nile? Akasema wewe subiri. Kwa hiyo akanipa kile kidaftari, akaniambia shika hiki kwanza, utakuwa na sauti kama ya Ariana Grande. Kwa hiyo huku sasa physically nikiwa ninaenda shule, hapo sasa shule zimefunguliwa.
Ndio.
Nikiwa naenda shule, yani sauti yangu inabadilika, naongea kama Ariana Grande, ninavyotembea, ninavyofanya vitu yangu yote ni kama Ariana Grande mnavyomuona, na mimi nikawa nafanya vile vile.
Automatically tu mwili wako ukabadilika, tabia zikabadilika.
Ndio, lakini nikifika nyumbani nabadilika sasa.
Unakuwa wa kawaida, Vanessa wa kawaida.
Yes.
Ili mama na baba wasijue chochote.
Kwa hiyo nikirudi nyumbani ninachofanya namsalimia mama, namsalimia baba, nasema mama, mimi nimechoka naenda kulala. Nimechoka naenda kulala.
Unawakwepa.
Hata maombi ya usiku nilikuwa sitaki. Kwa hiyo nikawa nasema mama, nimechoka naenda kulala. Nimechoka naenda kulala. Kwa hiyo sasa kuna alivyonipa daftari usiku wake.
Tuishi hapa. Kuna watu wanasinzia kanisani kwangu. Tuendelee. Wangapi wanasema Prophet tuendelee kidogo? Endelea binti yangu.
Kwa hiyo usiku sasa, ule usiku wake nikaota amekuja yani nakumbuka alikuwa amevaa vizuri alafu kaja na wanawake wengine yani.
Huyo Ariana. Kwa hiyo nilifika point yule binti ulikuwa unamuona tu yani karibia kila siku.
Nilimwona Ariana Grande, Rihanna na Justin Bieber na wanawake wengine wamekuja wamependeza. Alafu walivyokuja kwangu ni kama wakapanga mistari huku katikati wakaacha njia. Yule Ariana Grande akaniambia pita, we njoo, we pita tu. Kwa hiyo mimi nikawa napita. Ile njia haiishi na wale watu nawaona bado. Yaani watu hawaishi. Nilipofika nikafika katikati nikamwona yule mwanamke kasimama anacheka, akaniambia karibu Jezebel.
Yupi sasa yule Jezebel?
Akaniambia karibu kwenye sherehe.
Ah, ndo siku ya sherehe sasa. Okay.
Kwa hiyo mimi yani nilienda na pajama zangu, nilijiona nimevaa.
Nguo zako zile za kulalia ukajikuta vile vile.
Yule mwanamke akaniambia, sasa mbona umevaa hivi? Nikamwambia ni muda wa kulala, ndio mimi yani nimekuja nazo tu, Physically nimelala, kwa hiyo nimekuja nazo. Akanipeleka kwenye dressing room.
Ah, Jesus. Wana Mungu, mna watoto, mnaishi nao watoto wenu. Baba na mama akirudi nyumbani anambia nimechoka, naomba nikalale, anaenda kulala. Kumbe nje kule ni grande, watu wanamjua kabisa, famous mtoto wenu. Malezi ya mzazi kwa mtoto wake yana mchango mkubwa wa kiroho kuliko hata physical. Yaani mtoto wako mlee kwa misingi ya kiimani zaidi. Amen. Ni kwa neema ya Mungu. Imagine huyo isingekuwa kwa sababu Mungu amemkomboa, inamaanisha angeweza kuishi hivyo miaka mingi. Imagine siku angeenda body, si ndio tungeenda kumpoteza sababu binti. Ingekuwa body. Kwa hiyo inamaanisha by the time anarudi nyumbani amekuwa kama pepo, nusu pepo nusu binadamu. Sasa kama mtu wanapiga story na kina Grande, Jezebel, Samiaza, anafika point mpaka wana sherehe, anaambia njoo upewe nguo. Wewe hujawahi kumuona saa wala mi. Nini tena? Tuendelee. Sasa mtamsikia? Tuendelee.
Kwa hiyo aliponipeleka kwenye ile dressing room, nikaona magauni mazuri. Yule mwanamke akaniambia, unaona, chagua gauni lolote unalotaka. Nikamwambia nataka nipendeze kama Cinderella. Mimi ni mtu ambaye napenda sana Cinderella. Kwa hiyo nikamwambia nataka nivae nguo aliyovaa Cinderella. Nikajiona nimebadilika.
Mtumie mic.
Nikajiona nimebadilika.
Ukamwambia nataka kuwa kama Cinderella.
Yes. Akaniambia hamna shida. Nikaona kwamba yani hata sikuingia kuvaa wala nini. Nikaona tu tayari nguo nishavua.
Ushavaa kila kitu.
Nikajiona nimebadilika, nimependeza, nimeweka ma eyelashes na nini manini. Sasa nikaangalia hivi nikaona kwamba nimevaa nguo ambazo yani sio kwamba kama Cinderella. Cinderella mimi najua alivaa gauni refu. Sasa huko nikapewa gauni ambalo ni fupi, afu na ma eyelashes nimepaka ya umu machoni, ma lipstick, manini. Sasa nikamuuliza ndo Cinderella nivaa hivyo? Akaniambia unafanana kama Cinderella. Nikamwambia Jezebel.
Nani sasa anakuambia hivyo?
Nilienda na Jezebel, tulikuwa wawili kwenye dressing room.
Jezebel. Ongeza sauti tuendelee.
Kwa alivyoniambia hivyo nikamwambia haya. Tulipofika kule, mimi ni mtu ambaye napenda sana nyama
Nyama, chakula.
na keki.
Tuendelee binti yangu.
Kwa nilipofika kule nikakuta nyama, keki.
Vitu unavyovipenda.
Nikakuta nyama, kuna keki.
Kwa unakumbuka mpaka sherehe ilivyokuwa.
Nakumbuka. Kwa hiyo nilipofika kule tukakaa. Tulipokaa, yani sasa kwa kama kuna servants wanakuja wananiwekea chakula.
Kuna watu wanakupa chakula,
Wananipakulia, yani tumekaa kwenye meza ndefu.
wahudumu.
Alafu napakulia.
Na ilikuwa na watu wengi.
Wengi sana sana. Kwa hiyo tukawa tumekaa tunakula. Baadaye akaja Ariana Grande alikuwa huko, sijui alitokea wapi, akakimbia akaniambia mwache amke, mwache amke, mwache amke, mwache aondoke, mwache aondoke, mwache aondoke. Yaani kama anamwambia niamke sasa.
Ndio.
Mwache.
Urudi kwenye uhalisia wa kibinadamu yani.
Yule Jezebel akamwambia si asubiri. Akasema kuna kitu kinatokea kule, wewe mwache. Sawa. Kwa hiyo mimi nilivyoamka nikakaa kidogo, baba akatuita kwenye maombi.